Makonde ni masharifu, lakini mimi sijasema kwa vibaya, msinielewe vibaya. Makonde wale masharifu wale, kwa sababu yuko mzungu mmoja alikuwa na washawishi kuingia kwenye Ukristo wakati huo wa Makonde, yani Waislamu wachache. Basi kenda kuomba kubatizwa kwa padri, padri akamuuliza unaitwa nani? Majina ya Makonde kama mnavyojua. Akasema yeye anaitwa Pedeli. Makonde mtihani sana. Na alikwenda na mwanawe na mkewe. Akamuuliza, na huyu mwanao? Huyu anaitwa Spoko. Na huyu mkeo Binti Fundi, yani ndo Binti Fundi yule. Majina yao ndo kama hayo. Maana anaweza kuitwa Makonde jacket, sweta kwa Makonde. Basi kwa hiyo sasa wewe unataka kuwa Mkristo alafu ukishabatizwa unabadilisha jina, nikupe jina jingine au utachagua wewe mwenyewe? Akasema nichagulie wewe tu njie padiri. Akamwambia sawa, utaitwa Danieli. Makonde kakataa kwa ukali, sitaki. Maana katika herufi ambazo hawaziwezi ni sini, yani herufi ya S hawaiwezi. Sitaki. Haya, Ezekieli sitaki. Emanueli sitaki. Majina kama 20 Makonde hataki tu. Padri wa kizungu akashangaa, unataka jina gani basi? Akasema nataka niitwe Yesu Kristo. Akamwambia haiwezekani kuitwa Yesu Kristo. Yesu jina hilo kubwa hilo. Yesu kwetu sisi ni Mungu wakati mwingine. Sasa wewe huwezi kuitwa hivyo. Chagua tu majina mengine mengine, Paulo, Mathayo, chagua majina hayo. Sema, kama ni hivyo basi na dini yenyewe sitaki. Unajua kwa nini mimi nimetaka kuwa Mwislamu, kuwa Mkristo? Asijui, padri anamwambia. Anasema kule ninakokaa kuna jirani yangu Muislamu anaitwa Muhammad. Sasa mimi nilikuwa nataka hapa nitume Muhammad, hapa Yesu Kristo ngome tro. Makonde. Makonde wengine wana msimamo. Bwana kakataa Ukristo. Na inasemekana baadaye akaja kuwa Muislamu. Maana kajiuliza tu, sasa huyu kiongozi wa dini jina lake watu wanaliogopa. Sasa huyu kiongozi kweli? Hii dini kweli? Haiwezekani. Bora niende huku huku ambako jina lake kiongozi wetu tunaweza tukaitwa. Si unaona akina Muhammad wako wengi mpaka wanauza gongo wengine. Hatari sana. Hatari sana. Tena ukiitwa Muhammad uwe na heshima na adabu. Usifanye upuuzi. Kwa sababu gani? Mtume mwenyewe anasema man du'iya bi ismi fa akrimuhu, mwenye kuitwa jina langu mheshimuni. Yaani mtu akiitwa Muhammad unatakiwa umheshimu. Sasa sisi tutakuheshimu wewe muuza gongo bwana? Unatuchanganya, ndio maana hatukuheshimu. Kwa hiyo liheshimu jina la Mtume Muhammad ili ummati wake upate kukuwekea.